Masuala muhimu unayopaswa kuyajua kuhusu mzozo kati ya Israel na Palestina. Ukanda wa Gaza ni eneo la urefu wa kilomita 41, maili 25 na upana wa kilomita 10 kati ya Israel, Misri na bahari ya Mediterranean. Ni nyumbani kwa wakazi wapatao milioni 2.5 na lina mojawapo ya msongamano mkubwa zaidi wa watu duniani. Israel inadhibiti anga juu ya Gaza na ufuo wake wa bahari na imeweka vikwazo kwa ni nani na ni bidhaa gani zinaruhusiwa kuingia na kutoka kupitia vivuko vya mpaka wake. Vilevile Misri inadhibiti wanaopita na kutoka katika mpaka wake na Gaza. Takriban asilimia 80 ya wakazi wa Gaza wanategemea misaada ya kimataifa kulingana na Umoja wa Mataifa, na takriban watu milioni 1 wanategemea chakula cha kila siku. Kwa nini Israeli na Hamas wanapigana? Kwa mvutano wa mara kwa mara kati ya Israel na Hamas, lakini mashambulizi ya wanamgambo hao siku ya Jumamosi yaliwashangaza wengi. Hamas ilirusha maelfu ya roketi dhidi ya Israeli, huku makumi ya wapiganaji wakivuka mpaka na kuvamia jamii za Israel na kuua makumi ya raia, huku wengine wakichukuliwa mateka. Israeli ilianzisha mashambulizi ya anga mara moja ikisema kuwa inalenga maeneo ya wanamgambo huko Gaza. Je, shambulio hili halina kifani? Kama mhariri wa BBC wa kimataifa Jeremy Bowen alivyoandika, hii ndiyo operation kabambe zaidi ambayo Hamas imewahi kuzindua kutoka Gaza na shambulio baya zaidi ya kuvuka mpaka ambalo Israeli imekabiliana nalo katika zaidi ya kizazi kimoja. Wanamgambo walivuka waya uliotenganisha Gaza na Israel katika maeneo mengi. Shambulio hilo ambalo halijawahi kutokea limekuwa siku moja baada ya kumbukumbu ya miaka 50 ya shambulio la kushtukiza la Misri na Syria mnamo 1973 ambapo lilianzisha vita vikuu vya Mashariki ya Kati. Umuhimu wa tarehe hiyo hautasahaulika kwa viongozi wa Hamas. Je, ujasusi wa Israel ulizembea? Ndiyo, anasema mwandishi wa BBC wa usalama Frank Gardner. Kwa juhudi za pamoja za Shin Bet, ujasusi wa ndani wa Israel, Mossad, wakala wake wa kijasusi wa nje na mali zote za jeshi la ulinzi la Israel. Anasema inashangaza ukweli kwamba hakuna mtu aliyeona hili linakuja au alishindwa kulifanyia kazi. Israeli ina huduma nyingi za kijasusi zinazofadhiliwa zaidi katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni watoa habari na maajenti ndani ya makundi ya wapiganaji wa Palestina pamoja na Lebanon, Syria na kwingineko. Chini kando ya uzio wa mpaka kati ya Gaza na Israel kuna kamera, vitambuzi vya mwendo wa ardhi na doria za kawaida za jeshi. Uzio wa juu wa waya unafaa kuwa kizuizi mahiri ili kuzuia kitu chochote kupenya. Hata hivyo, wapiganaji wa Hamas walijibanza tu kupitia humo, wakakata mashimo kwenye waya, huku wengine wakiingia Israeli kutoka bahari na kupita anga. Palestina ni nini na matukio haya yana uhusiano gani nayo? Ukingo wa Magharibi na Gaza ambayo yanajulikana kama maeneo ya Palestina pamoja na Jerusalem Mashariki na Israel zote zinaunda sehemu ya ardhi inayojulikana kama Palestina. Maeneo hayo yalikuwa himaya ya nchi za falme za Kiyahudi katika Biblia na zinaonekana na Wayahudi kama nchi yao ya kale. Israeli ilitangazwa kuwa taifa mwaka 1948, ingawa ardhi hiyo bado inajulikana kama Palestina na wale ambao hawatambui haki ya Israeli ya kuwepo. Wapalestina pia hutumia jina la Palestina kama eneo mwavuli wa Ukingo wa Magharibi, Gaza na Jerusalem Mashariki. Nini kinaweza kutokea baadaye? Kamanda wa wanamgambo wa Hamas Mohammed Deif ametoa wito kwa Wapalestina na Waarabu wengine kujiunga na operesheni ya wanamgambo hao ili kuangamiza uvamizi wa Israeli. Swali kubwa sasa ni iwapo Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki inayokaliwa kwa mabavu au kwingineko katika eneo hilo watatii wito wake, anasema mwandishi wa habari wa Jerusalem Yolad Kenel. Israel bila shaka inaona uwezekano wa vita ambavyo vinaweza kufunguka kwa pande nyingi. Hali mbaya zaidi ni kwamba vita hivyo vinaweza kulivutia kundi lenye nguvu la wanamgambo wa Lebanon, Hezbollah.
Jeshi la Israeli limeamuru kuimarishwa kwa kiasi kikubwa cha wanajeshi pamoja na mashambulizi yake makali ya anga dhidi ya Gaza. Limeondoka kuwa linapanga kufanya operesheni ya ardhi. Unaendelea kupata update mbalimbali kutoka Bongo5. Mimi naitwa El Mando.